Yes, kama kawaida na kuletea habari zinazotrend katika mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameweza kufunguka ukweli kuhusiana na mahusiano kati ya Harmonize pamoja na ABBYCHAMS. ABBYCHAMS ambapo tunaona ni mrembo ambaye kiukweli anahusishwa kutoka kimahusiano na Harmonize, ambapo tunaona wameshafanya kazi tayari, lakini tunaona kwa upande wa Mwijaku alisema kwamba hamna mahusiano yoyote, bali ilikuwa ni project ambayo ilikuwa ina mfavor ABBYCHAMS. Maana yake ni kwamba kama ABBYCHAMS ni kama nimlipa Harmonize ili aweze kwenda town. Sasa Mange Kimambi akasema jamani, mwanangu hatoki na Harmonize, na wiki iliyopita nilimpeleka kwa Jano, bado mwali. Check out ngoma yake mpya ABBYCHAMS, ila mwanangu ana talent kubwa. She is the most underrated artist in Tanzania, akisema kwamba yeye anajiita kama ni mama wa kambo wa ABBYCHAMS. Ehe, na kusema kwamba hawezi kutoka na Harmonize na wala hatoki naye kwa sababu tayari ilimpeleka kwa Jaino na inaonekana bado ni bikra. Manake yale maswali kusema kwamba huyu ni bikra, of course ni kweli kwa maelezo ya Mange Kimambi na kusema kwamba hamna kilichoweza kutokea. Sasa baada ya kuweza kuongea hayo, maneno yalikuwa mengi sana. Mmoja akaja akasema ila hamuwezi king'ang'a kwenye muziki, kwamba hawezi kumfikia Zuchu katika muziki. Amesema dogo, achana na makelele ya Zuchu, fuatilia muziki wa huyu mtoto ni hatari. Amesema dogo, msifananishe na Zuchu na mtu ambaye hiti zake zinahesabika. Amesema tulia wewe, Abby bado ni upcoming, subiri apate management nzuri utakuja uone mwenyewe. Amesema TID akasema she is the best, time will tell, kwamba muda utaongea. Mmoja akasema kwamba kupitia Abby nimegundua Harmonize anapendeza na tu dada tudogo tudogo, sio masemi trailer yale. Akizungumzia kina Kajala kina au sio wadada wengine kama ni masemi trailer. Mmoja akasema nilijua tu ili bomba lote likamwingia Abby akianana angetolea utumbo mdomoni. Of course watu wanakuwa na maneno makali sana. Mmoja akasema kwamba ameziba pengo la Vanessa. Sema huyu ndio wa kuleta Grammy basi tu support zero, amezoea kurukaruka kama maharage ya Mbeya stejini. Mwingine anasema kwamba nilijua tu wapenzi gani hawapigani kiss, kwamba wapenzi gani hawapigani kiss. Mwingine katoto kazuri alafu kana talent. Mwingine anasema afadhali, maana nikikumbuka ule mzigo aliobeba Makonde mtoto asinge mmili. Anasema Grammy italetwa na mwali wetu, alafu bora maana Hamo angetulia binti jamani. Mwingine sema Damange naomba mwingine sema kwamba nilisubiri sana useme ili aya nikadoe futari sasa. Mmoja sema yani huyu binti he is the best kwa Tanzania, ni vile hawampi nafasi ambaye kama tunataka kwenda kimataifa huyu atatusaidia. She has the vocals language ndio wacha, na hata kwanza angalia alivyovaa kwenye zile Trace Award, that was beautiful dress. Alafu akasema lakini nafikiri ubongo hata hawakuelewa. Haya, mwingine akasema kwamba huyu hawezi kuwa na bikra hili jambo haliwezekani. Haya, mwingine anasema kwamba ni wazi hawezi kunichiti. Amesema unavyompenda hadi naona wivu. Mwingine anasema wanawake mamba swaumu zinawapaga tabu kama Mange Kimambi, hawezi kaa na njaa. Mwingine anasema kwamba na wewe si tumezoea ombea tu, sasa unaposti kumpromote ndoni Damange, basi ni promote mimi nipate followers wengi. Kwa hiyo hayo ndio kwa maneno ya Mange Kimambi. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.